Na kitu kilitendeka. Haleluya! Na leo najua atapokea, maana neema iko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kupoteza muda ili nimpatie mtumishi wa Mungu wakati mzuri katika jina la Yesu Kristo. Awesome. Ya ili nimpatie mtumishi wa Mungu wakati mzuri. Nataka tuunganishe mikono yetu ninapomlete Reverend Cairo katika madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana sitawafikia wote, wewe uko karibu na mimi, na wewe salimia huyo aliye karibu nawe, mukaribishe katika nyumba ya Bwana. Umemkaribisha mzuri. Siamini ni hiyo. Kama ni mimi, kama ni dada kwa dada, ningempatia kifua. Kama ni ndugu kwa ndugu, nampatia kifua kabisa kabisa, na nimwambie karibu. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu ongeza wengine wawili, ongeza wengine wawili, ongeza wawili. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ehe, ehe. Hallelujah. Sasa wa mwisho, tafuta wa mwisho sasa, wa mwisho sasa, wa mwisho kabisa, alafu tutabarikiwa kwa pamoja. Amen. Sasa alafu tafuta kiti ukae mzuri na Bwana atatubariki. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nilimwambia mimi sina nyimbo zangu, na kama kuna kitu nilinyimwa ni hiyo. Kama kuna kitu nilinyimwa, hizi zingine niko nazo, lakini uimbaji ninaimbaga, lakini hata nikipaga wimbo inasahaulika, inasahaulika. Labda niandike, na hata ikiandika ile rhythm inapotea. Sasa unaona, sasa hatuwezi gawa yote. Ah, haleluya, amen. Pigieni hao wachungaji makofi mazuri. Amen. Semeni Bwana awabariki, waishi miaka mingi, wafike mahali Jehova alipanga watafika katika jina la Yesu. Na wewe jipigie makofi mazuri kwa kuhudhuria ibada ya leo. Amen. Unaweza keti sasa na Bwana akubariki. Amen, amen. Hii revival hii sio ya kawaida. Ai, hii nakwambia hii sio ya kawaida. Jana tulipoachana na nyinyi nilichelewa na nikakuta duka za kwetu ndio zina fuga fugwa. Nikipiga kona ya kwetu nikaona mtu ananigongea dirisha, nikashindwa ni mkora ama ni nini. Akaniambia mtu hanijui, akaniambia jamaa, ninaomba unisaidie, kuna mama ameanguka hapa, tusaidie kupeleka nini hospitali. Leo niona nyumite kanitha, alafu sasa nipeleke mtu hospitali. Angalia aibu, angalia, nimetoka ibada na nikaambia watu vyenye Mungu wangu anafanya kazi, alafu saa hii napelekea daktari mgonjwa. Nilipofika hapo nikauliza ako wapi, nikakuta ameshikwa miguu haitembei, nikamwekelea mikono hapo hapo, uponyaji ukashuka. Hey! Yani, amen, amen. Akaulizwa apelekwa hospitali, akasema niko sawa. Kai, akaniambia siendi hospitali, nimepona. Oh! Hii revival sio ya kawaida. Hii sio ya kawaida. Na kama maisha yako haitabadilika na hii revival, hata wewe uko na kasoro, hata wewe uko na shida fulani. Sasa sio Mungu ako na shida, ni wewe. Bwana asifiwe. Sasa ketu tusikie neno kwa dakika chache, alafu Bwana atatubariki. Anaenda kutubariki na njia isiyo ya kawaida. Judges 21. Wapi mwalimu wako? Ha, kabisa kabisa. Ako leo, ako leo. Amen. Judges 21 verse 25. Na Bwana atatubariki sana sana sana.
Acha nikuruhusu uketi. Nimekuruhusu. Keti ndio usome mzuri. Kabisa. Amen. Kabisa. Ehe.
Inasema siku hizo palikuwa na mfalme katika Israeli.
Wewe rudia tena. Hebu rudia tena.
Siku hizo palikuwa na mfalme katika Israeli.
Hapana. Hapo nimekata. Hebu rudia tena.
Siku hizo palikuwa na mfalme katika Israeli.
Hapana. Hiyo ni gani? Inasema hivi nyingine.
Verse.
Judges
21, 25.
Kuna vyenye nataka usome. Ndio ni hiyo, lakini kuna vyenye unasoma ninasikia haijaingia.
Yeah. In those days there was no king in Israel.
Unajua kuna Hebu soma hivyo.
Hakukuwa.
Hiyo inasemaje?
Everyone did as
Nikisimama ndio nitaona.
Nimekuambia.
Wacha nirudie. Na ni kweli.
Roho anashukaga akisimama. Wacha tukubali, wacha tukubali. Kabisa. Piga makofi mazuri. Amen. Soma sasa, soma sasa. Ehe, ehe.
Na kweli inasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Si kabisa, nimekubali akisimama. Anointing inashuka. Nimekubali. Hebu endelea. Ehe.
Nirudia tena, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Ehe.
Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Amen. Na Baba abariki neno lake.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa nguvu na uwezo wako.
Yes.
Baba, jana ulikuwa hapa na hata saa hii najua uko mahali hapa Bwana. Bariki watu wako, wainue na watende yaliyo mema. Na karibisha ufalme wako, na karibisha nguvu zako mfalme. Asante Baba, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Chukua usukani sasa, chukua usukani Jehova Bwana, ukabariki kila mmoja aliye mahali hapa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amina. Haleluya. Hebu ruka uende kitabu ya Ruth. Ni kuruka tu hiyo chapter uende hapo mbele. Uende hapo mbele. Usome chapter 1 ya Ruth. Soma.
Ruth mlango wa kwanza.
Endelea, nitakwambia.
Ruth mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili ni Maloni na Kilioni, wa Efrathani na wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi,
Mume amekufa. Ehe.
na yule mwanamke akazalia na wanawe wawili.
Wawili vijana. Ehe.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Ehe, hebu endelea.
Mstari wa 6, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Chakula. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen, iko na vitamin kidogo. Haleluya. Biblia imetuambia ya kwamba pale Judges 21 verse 25 ati nchi hiyo hakukuwa na mfalme.
Amen. Hebu angalia nchi, hakuna mfalme. Hakukuwa na mfalme. Ati mtu alikuwa anafanya kile anaona kwa macho yake kinafaa. Amen. Haleluya. Kile aliona kwa macho yake kinafaa ndiye alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Sasa alafu sasa uangalie, imagine kanisa kama hii hakuna mchungaji, wacha tu hesabu ni kanisa hii, ati hakuna mpasta, ni sisi. Amen. Ukija unasema wewe ndio utahubiri hivyo hivyo. Ukisema sema tumekataa wewe utahubiri, ni mimi nitahubiri. Sasa angalia. Na wanasema hatutasikiza yako, wanawekelea. Sasa hakuna mtu, kulikuwa hakuna mfalme. Sasa angalia, kama mtu anafanya kile kinampendeza, walikuwa hivyo, hakuna mtu alikuwa anafanya. Na sasa tukiangalia ni wakati wa judges, wakati judges ndio walikuwa wanatawala. Na sasa tumeingia hapa chapter ya Ruth, ni wakati wa judges. Na unasikia nyakati hizo sasa nao, kwa maana hakuna mfalme, Abimeleki na mkewe Naomi wakafanya vyenye wanataka, wakafanya vyenye wanataka, wakatoka Moabi, wakatoka Bethlehem Juda, wakaenda Moabi, wakatoka Bethlehem Juda, sijui kama unasika hapa, wakatoka Bethlehem Juda wakaenda Moabi. Hii unaweza kosa kuelewa, lakini utaishika. Bethlehem Juda ni kusema nyumba ya mkate. Bethlehem Juda ni kusema nyumba ya mkate. Na wametoka nyumba ya mkate, wametoka nyumba ya mkate, ate kwa maana kuko na njaa. Wapendwa, hata kama ni kanisani nĩ gũkoragwo na kĩmera kĩũru, na ti kuga Ngai ndarĩ kuo. Kuna wakati kuna kuanga na wakati kuna jaja, kuna mambo inakuja. Kanisa sio kama kanisa, mambo inakuja inatuvuruga, tunazindwa ni kanisa ama ni nini, lakini sio kusema Jehova hayuko.
Amen. Amen.
Shetani hata utaki tutahubiri, atafanya nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Nijue kama mko kanisani. Bethlehem Juda. Amen. Tuko Bethlehem Juda. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bethlehem Juda ni nyumba ya mkate. Amen. Lakini sasa wameondoka. Nilikuwa nasema kanisani kunaweza kuwa na njaa, na kule Bethlehem Juda kukawa na njaa, kukawa na njaa. Lakini hata kama kukiwa na njaa, hao watu wawili ndio walichanuka. Unajua kanisani kuna watu wanachanukaga hivi, wakisikia kanisa ni kama hakuna roho amepungua, wanasema ati kuna mtu mwingine hapa anaitwa moto moto, na mwingine anasijui anagusaka watu na mafuta, sijui wanapona. Kuna watu wanajua kugusagusa watu waende Moabi, Moabi. Sasa huyu jamaa anaitwa Abimeleku. Sasa hakugusa, hakuchukua watu wengi, lakini aliweza kuchukua bibi yake na watoto wawili. Aliweza na akawabeba na wakapeleka Moabi, wakaenda Moabi. Na wacha nikwambie uzuri wa Moabi, ukifika kuna kuwaga na chakula. Moabi chakula iko, chakula iko Moabi, chakula iko. Kwa hivyo hata wakati alifika Moabi, labda aliambia watu wa Bethlehem Juda, toraimokomeire matuku kwa Pastor Wasira, hey, gũkũ tuonire Ngai. Unaweza enda kule na uone kama kuna chakula, unaweza ona kule lakini uone kama kumekaa mzuri. Unaweza fika pale na uone kama ni mzuri, lakini wacha nikwambie, oh my God, walipokaka, kumbe kulikuwa na laana. Ukiingia hujuaki, ukikaka ndio unajua huko sio kama kwetu. Ukikaka, lakini shida ya mtu ametoroka, anajipiaga kubu. Oh, kuna mtu naongeleza, kuna mtu naongeleza. Wacha nikwambie Moabi ilitoka wapi.
Wakati Loti alitoroka akaenda Zoari, mahali pale hakukuwa na vijana, hakukuwa na vijana. Kwa hivyo watoto wake walipea baba yake pombe, wakazaa na baba yao. Kwa hivyo msichana moja, mtoto alizaa wake baba yake alimuita Moabi, Moabi. Kwa hivyo sasa uone Moabi sasa ni nchi ya laana, na huko ndio sasa mtu wa Mungu na mke wake na watoto wanatorokea mahali kuna laana, mahali kuna laana ndio wameingia. Haleluya! Mahali wametorokea. Bwana asifiwe. Walipokakaa, mume wake Naomi akafa, naye akajitia nguvu. Mimi nimekataa kujitia nguvu mahali naona hatari. Hey, kuna hatari, umepotea. Sasa sana sana sisi na Pastor Wachira tunaendezaga gari kabisa kabisa. Imagine upotee na ujue umepotea na umejua umepotea, ati ndio ufike haraka, ati uongeze mafuta. Sasa wewe unaweza kuwa na ujinga mwingi sana, ni upige U-turn na urudi mahali ulipotea. Bwana asifiwe. Sasa alipofika huko akajitia nguvu, kwa maana amebaki na vijana mbili na vijana wawili. Akasema hata kama mzee amekufa, nimebaki na vijana wawili. Lakini wacha nikwambie, alipokakaa hata anaambiwa alikaa miaka kama 10, miaka 10, one decade, akakaa miaka 10, akakaa huko Moabi na hafikirii kwao. Bwana asifiwe. Watoto wake wawili wakiwa vitani wakakufa, na walipokufa mama huyu akazikwa na uchungu. Lakini kuna kitu moja naona huyu mama, sio ati mzee alikuwa na destiny, sio watoto wake walikuwa na destiny, Naomi ndiye alikuwa na destiny. Mtu ako na destiny, hata ingia wapi, hata uanguke wapi, Jehova atakuchukua, Jehova atakurudisha na hutakufia kule Moabi. Oh my God, hutakufia Moabi kama uko na destiny. Mtu alikuwa amebeba destiny, sio Abimeleki, sio Mahalon, sio watoto wake, lakini yule alikuwa na destiny, na ninaona ni mzee alimtoa, ni mzee alimtoa, kwa sio yeye alikuwa anataka. Kwa maana mambo ingine tunaona tunafanya kwa ajili ya wazee. Hutaenda hiyo kanisa, unatolewa na mzee, na kwa maana hutaki kuharibu ndoa, wacha tufuatane na wewe, na unafuatana na mzee. Lakini wacha nikwambie, destiny nimekuja kugundua ilikuwa na Naomi. Naomi ndiye alikuwa amebeba destiny. Oh my God, ukiwa umebeba destiny, hata uende kuzimu kwenyewe, hata uingie wapi, kile Jehova alisema utatimiza, utaitimiza. Oi! Haleluya! Itakuja kutimia, itakuja kutimia. Kwa hivyo mume akakufa au akakufa, lakini Naomi hawezi akakufia kule. Amen. Kile huelewi hapa ni ya kwamba katika Moabi kulikuwa na roho inaua mbegu.
Yes.
Mbegu haikuwa inataka kuona mwanaume. Bwana asifiwe. Haikuwa inataka kuona mwanaume. Kwa hivyo Moabi hakuna vijana, hakuna waume, kuna laana ya kuua vijana. Na hapa kanisani tumekataa roho yote ya kuua mbegu, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Mbegu ni kusema tuko na kesho. Haleluya! Tumekataa gift kuuliwa kanisani, tumekataa katika jina la Yesu. Vipawa kupotelea kanisani, watu watakuja na wakue kwa hii kanisa na wafanyike kitu. Hakuna mtu atakufia kwa kanisa, hakuna kipawa kitapotelea kwa kanisa katika jina la Yesu Kristo, kwa maana nyumba ya Bwana ni ya kubadilisha, ni ya kuokoa. Oh my God, nyumba ya Bwana ni ya kuokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kule Moabi alitorokea ilikuwa ina wapi? Bwana asifiwe. Lakini kuna kamstari kako hapo kale tumemaliza naye, ati akiwa kule, akiwa Moabi akasikia. Sema kusikia. Akasikia akiwa na mauchungu, Akiwa na maumivu, akiwa na mashida, akasikia. Sema kusikia. Akasikia. Kuna watu watasikia. Na hakusikia ati kusikia, ni kusikia wale aliacha Bethlehem Juda. Oh my God, wale walibaki nchi Bethlehem Juda, wale walisema hiyo kanisa hata kuwa na vita mimi sitoki, wale walisema hata kukiwa na njaa Bethlehem Juda mimi sitaondoka, kama Mungu atanipata, atanipata hapa. Kama Mungu hapa ndio nilibarikiwa, hapa ni sawa iona Jehova, mimi siondoki Bethlehem Juda. Hey! Akiwa kule akasikia wale aliacha, Jehova amewakumbuka. Akasikia, akasikia. Kuna watu watasikia, kuna watu watasikia, kuna watu watasikia. Walikupiga wakapigana na wewe, lakini watakuja kusikia. Hey! Hata kama hataki kuona, atasikia. Amen. Atakuona kagari zako akuulize ni ile ya kahaya, ni madharau madharau, lakini atasikia. Watasikia. Jehova ametukumbuka. Sema amina. Kwa maana walingoja uishe, walingoja umalizike, walitaka kuona kupotelea kwako. Wacha nikwambie, wanakuaga wanaulizaga kanisa imebaki watu wangapi? Haya, mwambie wako, kwa maana mimi nimebaki na bado ninaendelea. Oh my God, watangoja wasikie kanisa kamefilisika. Mwambie Bethlehem Juda, wao wanakumbukagwa na Jehova. Hata kama mambo inaweza haribika, mambo inaweza kuwa mzuri, mabaya anaikae mzuri, lakini Jehova huwa anakumbuka watu wake. Kuna wakati wa mateso, kuna wakati wa kupitia kwenye moto, lakini hata kama unapitia kwa moto, ninakwambia kuna kupasua, kwa maana tuliambiwa tutapita kwenye moto, lakini moto haitatuchoma. Wewe pita, wewe sio kukaa kwa moto, ni kupita, unapita, ni kupita, wakipita, wakingoja uchomeke, wakukute ng'ambo ingine, wako watakupata ng'ambo ingine katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya! Oh my God. Hey. Walingoja tuishe, walingoja waone ati kwa maana tulibaki Bethlehem Juda ati tutaisha. Hatutaisha, ni kusimama, tutasimama. Ni Jehova atatukumbuka, kwa maana kuna wakati wa Jehova wa kukumbuka watu wake. Amen. Hallelujah. Kuna wakati wa kukumbuka. Hallelujah. Hata watu wako mbele, ulihama ile nyumba, bado niko ile nyumba. Usijali, wewe usijali, mwambie ninamgoja Bwana. Lakini nitamgoja nikiwa Bethlehem Juda. Lakini sitaenda Moabi. Sitaenda Moabi. Amen. Na tunaonaga wakirudi. Na wanakujaga ile kisi ya nyuma. Akija kanisani. Ni kutembea ama umerudi? Haleluya, piga makofi mazuri. Walingoja tuize na watagoja. Bethlehem Juda huwezi uza, weka kwa nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Hata mama kama uko na mzee, afadhali umwombee akiwa kwa nyumba, baada ya kutoroka ati umwombee ukiwa kwenu. Ngomohoeko.
Hallelujah.
Nitamwombea akiwa huko. Si uende uone kuna kengine kanangoja. Kanauliza ati ndathiĩ nyingĩre. Fanya sauli yako. Huyo unataka kutoroka, kuna mwingine anasema siaondoke niingie. Afadhali nimwombee nikiwa huko. Hata sasa wanatuambia namna gani? Huyu baba yenu, huyu kuka yenu alikuwa, lakini saa hii ni mtu. Afadhali pigana na vita ukiwa kwako, usitoroke. Pigana na vita ukiwa kwako. Ona yule alitoroka wakati alienda, yule aliingia. Saa hii walinunua karoli, sasa wanauzaka kwa avocado. Sasa angalia, afadhali ungeenda. Kaa Bethlehem Juda. Oi, Bethlehem Juda, nyumba ya mkate. Hata kukiwa na shida, Jehova hukumbuka watu wake. Amen. Wakasikia Akasikia Jehova amewakumbuka. Kuna kukumbukwa, kuna watu watakumbukwa. Kaa katika nyumba ya mkate. Mimi sitaondoka, nitakaa huko. Bwana asifiwe. Wakati tuliokoka kuna watu walirudi nyuma, saa hii wanaulizaka ulifanya nini ukafika hapo? Mwambie ni kuvumilia, ni kuvumilia. Bethlehemu Juda, nyumba ya mkate, kuna haya kukumbukwa, na watasikia vyenye Jehova amefanya nawe katika jina la Yesu Kristo. Watasikia, watasikia. Amen. Hallelujah.
Amina. Amina.
Hallelujah. Mimi kuna mtu tuliokoka naye alirudi nyuma na akakaa huko. Sasa siku moja nikamubeba na gari. Akaniuliza na hii ni yako. Nikaona vyenye ameniangalia mpaka mdomo imepanuka. Bwana asifiwe. Mwishowe alimalizia na kusema na hata hesabu huko unanishinda. Ulifika hapa sio kuhusu ati ulikuwa unanishinda hesabu. Hiyo haigangeli yangu. Bora ni kukaa kwa nyumba ya mkate. Jehova atakukumbuka huko huko. Jehova atakukumbuka huko. Kaa katika nyumba ya mkate. Kama umebarikiwa, wachana na mimi, wakati wako unakuja. Kwa maana Jehova aukumbuka wale wako katika nyumba ya nini? Ya mkate. Sema amina. Sema amina. Sema nyumba ya mkate mimi siondoki
Siondoki.
kabisa. Haleluya. Nyumba ya mkate.
Amina.
Naomi akaamua arudi. Na hiyo ndio uzuri. Mimi sita hata mimi niko kama Naomi. Naomi ako na hekima. Ni mtu ako na hekima. Akigusia irio, tugagugusia irio. Kenya mimi sitakufia hapa. Hata kama kuna aibu nitarudi. Nitarudi, nitakaa kiti ya nyuma. Hata kama watanipokea, Jehova atanipokea. Ninajua huko nilikuwa nabarikiwa. Nilikuwa huko nilikuwa namuona Mungu. Kule nilikuwa nasukumwa kuomba. Kule nilikuwa hata kama kulikuwa na masida hiyo, mimi sikuwa nalala njaa. Saa hii nalala njaa. Hata wakati sikuwa navukiwa nyumba, saa hii navukiwa nyumba. Nitarudi kwetu. Nitarudi kwetu. Ninamshukuru Naomi, hakuwa mjinga. Naomi sio mjinga, akajua hata kufia huko, akasikia kuna njaa, kuna chakula, akasema nitarudi kwetu, nitarudi kwetu, na akaamua kurudi kwao. Alipofika kule akakuta watu wote wako na mapulando, wengine walijenga, tuliwawacha hawajajenga, wengine walioleka na wakaoa. Sasa alipoona hivyo akasema msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa maana hata akawekelea Jehova na ni yeye, ati Jehova amenifanya mambo machungu. Sio Jehova, wewe ndio ulitoa nyumba ya mkate, ungetulia huku, Jehova amekukapata huko. Sijui kama tunafanya, sijui kama tunaelewana. Jehova angekukuta huko. Shida yako ni kwa maana uliondoka ukatoka mahali uko na covenant, mahali hapo ndio unabarikiwa. Jehova alikuwa ameweka baraka zako, hata kama kuna njaa, Jehova hawezi akakuishia na hawezi akakuachilia kabisa. Hata kama uko karibu kulala njaa, anakujaga. Amen. Siku moja, najua na mimi nakuaga na mifano mingi. Kulikuwa na njaa ya kimuthemba hii. Kukawa njaa. Amen. Na nikawa sina chakula. Na unajua wakati wa hiyo tulikuwa na ile fizi inaitwaje? Ile fizi unaikumbuka ya zamani? Ile ulikuwa unaenda kwa gari ya mtu unaanza kupossess by fire by force. Unaikumbuka hiyo, si ndio? Kama unataka kuoa ulikuwa unanunua skirt, unaibandika kwa nyumba, unasema huyu ni bibi yangu, na una hangi hapo. Na ilikuwa inafanya kazi ya wakati huo. Amen. Msichana unakuta amenunua shati mzuri iko na tai na anaweka koti anahang kwa nini, anasema huyu ni mzee wangu. Ni hiyo, si unakumbuka wakati huo? Amen. Sasa nikaeka bakuli na makaratasi na nikaweka maji. Ati ni faith nataka iwe nyama. Na nikaomba, nikaomba, nikasweti hivyo, nimesweti, nikasema Jehova nataka iwe nyama.
Jehova, ninajua na ninakuamini. Nikifungua macho ninakuta makaratasi na maji. Ninaona nisimame niombe ile ya Elisha, ile ya kutembea. Ninaomba by fire by force, Jehova sitalala njaa. Nikaomba, ninaomba, nikienda kufungua ninakuta maji na makaratasi. Nikaona wacha niache upuzi nilale. Jehova, umeona uniaibisha, hakuna shida. Amen. Na mimi iko. Hii, Ngai wa igũrũ. Tumekapitia jameni. Sasa nilipomaliza hivi nikalala. Wakati kausingizi kalinisika saa 6:30 hivi, jamaa mwingine akapiga mlango akaniambia nimekuja. Alikuwa anabeba maziwa kutoka Mugoiri analeta Nairobi, gari ikaharibika, atakuja kulala kwa nani? Kwangu. Alipokuja akaniambia, na mimi niko na njaa ile hujawahi ona, nipeleke nikatafute mahali ya kukula. Nilikuwa nakaa pale kwa kando pale Pagani, nikamwambia na twende. Tukaenda Isili, huko ni 24 hours. Tukaingia ka hoteli, akaitiza chakula, akasema urake ndauge nguria undorete hata wewe itiza, akasema leta kama hii. Angejua ameletwa kwa ajili yangu, huyu ameletwa kwa ajili yangu. Wapendwa, kwa nyumba ya Bwana kunaweza kuwa na njaa, lakini Jehova hawezi akakuachilia. Hata kama uko karibu kuaibika, Jehova anakujaga kabla hujaanguka. Jehova anakuja anakuinua. Usitoke Bethlehem Juda. Ndiye akawaambia, sikiza vyenye aliwaambia, wakati nilitoka kule nilitukotoka na mali, si unaona nishinda tu iligusika ni wazimu yake. Nilikuwa na mali, nilikuwa mtu, nilikuwa na mtu, nilikuwa na mume alienda, nilikuwa na watoto, nilikuwa na mali. Kwa hivyo ni upuzi. Kwa hivyo alikuwa na mali, lakini saa hii anasema angalia, Jehova ameniacha mikono mitupu, sivyo mnaniona niko hivyo. Kwa hivyo wacha kuniita Naomi, niite Mara. Akaambiwa niiteni Mara, kwa maana ona vyenye nimekuwa. Imagine mahali ulikuwa unabarikiwa. Amen.
Amen.
Utakuwa kama wale wana wa ile kitabu ya mahali wanasema katika kando ya mito ndio tulihange nini vinubi zetu. Hata walituambia tuwaimbie nyimbo za Sayuni. Toke inate ate bũrũri wa ũkombo. Bwana asifiwe. Tutaibaki tukiwa katika nchi ya nini?
Tumwa.
Ate huko ndio walihangi nini? Gita zetu na keyboard sikawa na fumbi. Keyboard. Walisahau vyenye walikuwa wanaibia Mungu wao, walihangi hizo vitu vyenye walikuwa wanaibia Mungu, saa hii hawaibii Mungu, saa hii wanaambiwa tuchezee. Sasa Naomi mwambia ile hangwe haleluya, ozagwe haleluya, itoke wapi?
Itoke wapi?
Kuna wakati inafikanga sangwe haleluya hakuna, mpaka unaondokea watu unashindwa rĩu niki kĩrakenia. Yaani vyenye Jehova anakusukuma, yaani umesukumwa mahali, umesukumwa mahali mpaka unauliza ni nini kinafurahisha hawa, kwa maana vyenye umekaa unajiita na Mara, unajiita Mara. Saa hiyo zile zinakufurahisha ni nyimbo za masisi. Naenda salama. Hiyo unaambia mwenaibisa, endelea, endelea, kwa maana hiyo ya masisi inakufurahisha. Malaika wananiita huko juu, sasa sioni njia yangu tena. Hiyo inakufurahisha, lakini zako haleluya hakuna, mpaka furaha ilitoroka. Lakini nimekuja na habari njema, tutarudi Bethlehem Juda, Bethlehem Juda, huko ndio kwetu, huko ndio kuna madhabahu yetu. Tunarudi kwa madhabahu. Makosa ya Naomi ni kutoka kwa madhabahu ambaye ilikuwa inanena mema kwako, ilikuwa inamunenea, ilikuwa inanenea bwana yake, ilikuwa inanenea watoto wake, akaenda kwa Moabi mahali kuna laana. Tumeondoka Bethlehem Juda. Usiku wa leo ni wa kuondoka kule Moabi, tunarudi kwetu. Tunarudi kwetu. Amen.
Mtu mwambie tunarudi kwetu. Kwetu hakuna njaa ya kwetu. Unajua njaa ya kwetu ni karibu kulala na njaa, lakini hulalagi. Lakini Moabi, Moabi utire ukamenyaga wĩ mũhunyũku. Bwana asifiwe. Amen. Moabi mama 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 arogotaga njuĩrĩ iria andũ maruta. Agathiĩ nacio njoha, yaani akasukwa na nywele zimeshuka watu wengine, ndiye anachukua akasukwe nao. Yaani shetani agũkinyĩtie hau, nitarudi kwetu, nitarudi kwetu. Kwetu ni Bethlehem Juda, tunarudi Bethlehem Juda, tunarudi Bethlehem Juda. Naomi akarudi kwao, hata kama kumesema mimi sitagoja ndio nikufie Bethlehem Juda, ninarudi kwetu. Hey, ambia mtu, waka mtu mkono, mwambie tunarudi Bethlehem Juda, tunarudi Bethlehem Juda. Sema Bethlehem Juda, nyumba ya mkate, nyumba ya mkate, nyumba ya mkate, nyumba ya mkate, nyumba ya mkate. Hey! Hallelujah. Amen. Nyumba ya mkate, hata kama huna mafuta ya nywele, wewe fuka Kinigeria, kuja kwa nyumba ya Bwana, hakuna mtu ataelewa na injili itaendelea. Lakini Moabi siendi, Moabi siendi, nitakaa Bethlehem Juda. Jehova atanikuta Bethlehem Juda.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bethlehem Juda.
Yes. Nyumba ya mkate. Amen.
Amen. Mimi kuna mtu alinikuta wakati ule nikiwa wakati, unajua kuna wakati kuna kuwa na njaa, si nimemwambia kukiwa na njaa. Saa hiyo nimefunga 40 days na kuna mambo inabadilika, mambo inabadilika. Mzee mwingine akaniangalia hivi, kwa maana nilikuwa nimekonda nimeisha. Akaniambia, mwana mtoka kwa ajili yake, yaani mpaka ananiangalia naona ni kama kamududu kanini. Hataki kusema lakini anataka nijibu kama mwana witũ gwathire atia. Nikamwambia ni Mungu. Na unajua wakati ule ndio kulikuwa na pastor alikuwa ametokea, alikuwa anahubiri anawika dunia mzima na alikuwa amenona. Kaniambia unasema ati wewe ni Mungu na fulani ndiye anahubiri sana na amenona. Sasa unaona akanigoga, akanigoga na akanigoga. Lakini ndio tulikutana, akaniuliza ulifanya nini? Ulifanya nini? Alisikia, alisikia, alisikia. Watasikia, watasikia, watasikia. Nimekuja kukutabiria, watasikia. Amen. Unajua kuna mambo ingine sio wewe utaambia, ni kusema watasema, ni kuongea wataongea, waseme fulani Jehova alimkumbuka huyo mtu vyenye ulikuwa unamjua, sasa huwezi ukamjua. Na ni kweli, mimi nilienda kuhubiri, nilienda kwa kazini zangu kule Mwea, nikaenda tulikuwa tumeenda Masisi hivyo. Sasa nilipotokea kazini na ni kazini yangu hanitabui hatitabia, anambia mutigire kairuku, mutigire kairuku, ngimwira kairu akĩrĩ aya kawahanire atia, yani sema watasikia, watasikia, watasikia. Amen. Ngai nĩokire, Ngai nĩokire, Ngai nĩokire. Akũria wĩ kwa Pastor Wachira, ĩni na Ngai nĩokire. Rĩu akĩrĩ parking tũracaria, rĩu nĩ kanitha twakire, saa hii tunatafuta parking, kwa maana Jehova alikuja. Sisi tulivumilia Bethlehem Juda. Hey, njaa isikupeleka wapi? Haleluya. Mambo inaweza kaa sio mzuri, lakini Bethlehem Juda, mimi siondoki, mimi siondoki.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Nilikuwa naangalia wale tuliko nao kanisa, kuna watu tulitoka nao mlango kubwa, hakuna mtu ametosana na wao. Amen. Hao ndio wako na gari mzuri na wanakaa nyumba iko na huku juu. Wanateremuka. Sasa ukienda kwake anateremuka kutoka juu. Kwa maana walivumilia Bethlehem Juda. Jehova hawezi Akakuachilia. Tutakaa nyumba ya mkate, tutaishi nyumba ya mkate, na Jehova atatukuta nyumba ya mkate, na watasikia Jehova alitukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wale tutakaa nyumba ya mkate, pigia Yesu makofi mazuri. Nyumba ya mkate hatuondoki, hatuondoki. Hey! Hatuondoki. Amen. Akaamua kurudi, akasema sasa nitarudi kwa maana nimesikia, nitarudi kwetu.
Amen. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Na unajua sasa hana mtoto na wale amebaki naye ni wasichana.
Aha.
Akawaambia sasa, nyinyi kwa maana ni wa Moabi, mrudi kwa miungu yenu, mrudi kwa wazazi wenu, kwa maana mnaangalia mimi ni mzee. Wakasema hatukuachi huko, tunasikia ndio tutaenda huko. Na wakaanza kutembea naye, akawaambia sasa mnanifuata na mimi ni mzee. Wakasema hatukuachi sisi, tutaenda na wewe. Akawabariki ati sasa warudi. Wakasema sisi hatuendi. Na wanalia wote wawili, haturudi, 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 haturudi. Naomi na Oliva na wakalia kabisa, wakalia. Sasa akawauliza, hata mimi ni mzee, hata mnaona mimi ni mzee, sasa nitazaa watoto alafu mgoje mpaka mkuje kuoleka, rudini. Hey, Oliva hapo akaangalia, hiyo kuna mahali ina point.
Kaona kuna point.
Najua kuna kitu unaweza angalia hata wewe uone ina make sense kabisa. Akarudi. Ruthi akaulizwa, si unaona mwenzako amerudi? Amen. Jehova si atuondolee maoliva kanisani.
Amen. Amen.
Jehova atuondolee maoliva kanisani. Wakati wa kununua vitu wanainua mkono. Ikira thimũ ti ithano, thimiti ithano. Lakini huta hiyo. Sukari mbili, kilo 2 na mikate 5 ya kesha. Atakuja na simu hata akisa. Oliver, Oliver, Oliver. Na wako kanisani, tutawafanya nini? Hawatatusaidia, hawatatusaidia, lakini wanapelekana na sisi. Oliver akili yake ni kama ako serious, akisema tutaenda ni kama ako serious, lakini wakati wa kugeuka, jameni, utu wake ameenda wapi? Oliver atakuacha kwa matao. Tumekataa maoliva kanisani katika jina la Yesu Kristo, lakini akina Ruthi wanasema mahali utaenda huko, nimesikia habari, nimesikia habari ya kwenu, na huko ndio tutaenda kwenu. Kitu ya kwanza, huyo Mungu ulihaibisha atakuwa Mungu wako. Nimesikia habari, nimesikia, hata sio wewe, nimesikia vyenye ametenda huko, huyo unakataa atakuwa Mungu wangu, atakuwa Mungu wangu. Na mahali unaenda huko ndio utaenda, na hao watu wenu watakuwa watu wangu, na mahali utakufa nitakufia hapo. Oi, Jehova si atupe akina Ruth wasikilie huduma, watupatie akina Ruth, watatupatia nguvu, injili iendelee, watasikilia wachungaji. Akina Ruth hata kukiharibika wako na wewe, wakati mchungaji anapigwa wako na yeye. Akina Ruth, akina Ruth, akina Ruth, akina Ruth, tunainua akina Ruth kwa hii kanisa, tunainua akina Ruth ambaye watasikilia Naomi wakati moyo umeinama, wakati ako chini, waambia mimi sikuachi, tutatembea na wewe. Haleluya, mimi sitakuacha.
Hallelujah. Amen.
My God, haleluya.
Amina.
Akina Naomi, Ruth ni wazuri.
Amen.
Wakati moyo umeinama, huwa anakwambia sisi, mimi tutaenda na wewe, au ukiingia kwa simo tutaingia, tutaingia na Amen.
Amen. Amina. Amen.
Akina Ruth hawakuachi. Amen.
Amina.
Akina Ruth wakati pasta anapigwa, akina Ruth wananyamazanga hivi kama watu wengine walikuwa wanasengenya pasta. Akaulizwa, na mbona wewe umenyamaza hivi? Ruth akasema, mimi nangoja mumalize niende nikaambie pasta.
One gĩkĩ, one gĩkĩ, ũhoro ũcio nĩ tũnine. Wacha tumalize hiyo mambo saa hii. Akina Ruthi watatoka wapi katika nyumba ya Bwana? Oh, akina Ruthi, wakati umeinama moyo, watakushikilia, watasimama na wewe. Ruthi, maruthi, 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 si Jehova akuinuliwe Pastor Wasira, Jehova akuinuliwe akina Ruthi, watasimama na wewe wakati umepigwa, wakati uko kwa kona, wanakuambia mimi sikuachi, mahali utaenda nitaenda, kama ni kukufa tutakufa na wewe, tutakufa na wewe. Haleluya, kufa na wewe kabisa.
Amina. Amen. Amen.
Oh, amina.
Hallelujah. Amina.
Akina Ruthi na wako hapa, wako pigia. Kama wewe ni Ruthi, pigia makofi mazuri. Akina Ruthi, tupigia Yesu makofi mazuri. Sema amina. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Oh my God.
Amina.
Ruth.
Amen.
Ruth.
Eh.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe. Lakini akina Oliver kuwa kuvuja moyo. Kuvuja moyo. Amen. Nataka kuweka biashara. Ai, shida ni kufunga na ni kuweka ianguke. Akina Oliver kukuvuja moyo. Bwana asifiwe. Usiende kuuliza mawaidha kwa Oliver.
Tafadhali.
Tafadhali.
Tafunga asubuhi.
Ile hukufukua ni kwa maana uliuliza nani? Oliver. Hiyo ndio shida. Ulienda kuuliza mawaidha kwa nani? Unamuuliza uende, unataka kwenda nje, anakuambia unasikia Ukraine vyenye vijana wetu wanakufa, yani unajua hujawahi enda hata hujui ni wapi. Yani Oliver ni lazima akuvunje moyo. Bwana asifiwe. Unamwambia unataka kununua kagari, hiyo ndio iliua kazi yangu. Ukimwambia umeona mzungu anakwambia kai, ulikosa kilasi yako. Sasa huyo ni nani tupo mbele ya wewe hujui iko wapi? Na unasema na kweli unapigiwa simu unasema na hujui uliuliza Oliver. Ukitaka kufaulu tafuta Ruth. Tafuta Ruth. Tafuta Ruth. Tafuta Ruth. Atakutia nguvu hata kama unasikia wewe ni mara. Sio mara, sio mara. Bora tu uwe na Ruth karibu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Alipofika kwao, aliporudi kwako, akaambia Naomi, kaa hapo, kaa hapo, soso hutaenda, soso kaa hapo, ni mimi nitaenda. Akaenda kupiga kilio, yeye ndiye anaenda kutafuta chakula na anapelekea nani? Naomi. Angalia Ruthu, ndio nasema Ruthu, Ruthu, akina Ruthu, akina Ruthu, akina Ruthu, na kuna akina Ruthu kanisani. Unaona kila Sunday analeta watu kanisani, kila Sunday kiburi kĩega gĩa gũciara Ngai wa igũrũ, yaani kila Sunday ni lazima ati uliletwa na nani? Na Mama Jerry, na wewe uliletwa na Mama Jerry, na wewe uliletwa na nani? Na Mama Jerry. Yaani unakuta wewe ni kiburi gĩciaraga kĩũndũ kĩho Ngai wa igũrũ. Akina Ruthu watatoka wapi? Akina Ruthu, oh my God, akina Ruthu, akina Ruthu, akina Ruthu wakiwa kanisani mambo inaenda mzuri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Akina Oliver hata fungo la kumi hatoangi.
Akina Ruth.
Pastor ndakateithĩke. Ndagateithĩke. Rĩu rora maũndũ maku. Ũkĩraga ũgacoka thĩ, ũkĩraga ũgacoka thĩ. Sio pastor ako na shida. Nileteni kule ubarikiwe.
Amen.
Ndaria nĩguo ũrathimagwo kabisa.
Amina. Kweli kabisa.
Mwingine aliniambia ati yeye hawezi toa kwao kanisa kanakaa hivyo, ati anapelekaga town kwa pasta fulani. Kimuria kawe wa wanate, unaweza kula 680 uletewe ukule 680 baga na chipsi na soda kubwa ukalipe ni ustani.
No way. No way.
Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Akina Oliver ndio wanakwamisha hii kanisa.
Kweli. Mm.
Kuna akina Ruth, kuna akina Ruth, na Jehova analeta akina Ruth ndio kanisa lisimame.
Amen. Tunawapokea kwa jina la Yesu.
Akina Ruth, akina Ruth.
Amen.
Naomi hawezi lala njaa.
Yes.
Hawezi, umepata wapi? Kwa mzee anaitwa Boazi. Huyo ni wetu. Ati, nani alikuonyesha huko? Nilikuwa natembea huko tu hivyo. Akaniuliza ni wa wapi? Naye Naomi akamwambia huyu ni wetu, enda. Hata kesho uende huko. Alipoenda kesho yake, unajua alikuwa anapiga kelele. Akaambia wafanyikazi, muanguse kimakusudi, muanguse kimakusudi ndio Ruth arokote rokote rokote. Ah, ona, hiyo ni kusema ya kwamba ukisimama na Naomi, ukisimama na kazi ya Mungu, hata wewe utabarikiwa, ndio uweze kusimama na kazi ya Mungu. Ukisimama na kazi ya Mungu, Jehova atakushughulikia wewe mwenyewe.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Amina.
Jehova atakuangalia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vyenye alikuwa anaenda ndio mambo ilikuwa inaenda mzuri.
Amina.
Akatoka kurokota, ikaanza kuaguswa. Ikatoka kuaguswa, siku ya tatu akawekewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Kutoka kuwekewa akawa ndio mwenye saba. Ah, hamujafika hapo. Alianza kuchukua kirejo, akaanza kuagusiwa, akatoka kuagusiwa, akachotewa. Alitoka kwa kuchotewa, kwa maana alisema nchi yetu iwe yetu, utajiri ya huko.
Uwe wetu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wacha hivyo, Ruthi hakuwa na mtoto. Kwa hivyo akamwambia huu ni habari zetu na unaweza oleka hapo. Ah. Kwa hivyo akaoleka hapo, akapata mtoto, na Naomi akiwa hana tumaini, kupitia Ruth akakamata kasusu, akakamata kasusu tena. Na kwambia hata kama uko chini, hata kama umeisha, umefika mwisho, bora tu uko na Naomi, uko na Ruth, mambo yako itabadilika, furaha yako itarudi tena.
Hallelujah.
Akakamata mtoto tena.
Amina.
Hiyo ndio uzuri ya kurudi Bethlehem Juda.
Hallelujah.
Ukirudi Bethlehem Juda, mambo yako itabadilika.
Amina. Yes.
Ukirudi kwenu, ukirudi kwetu, Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Ukirudi vyenye ulikuwa unafunga, ukirudi vyenye kitabu ya Ufunuo 2, sijui mstari wa 6 hapo inasema ati kindu kimwe ngũgũcukĩra, uliacha ule upendo wapo wa kwanza.
Wako wa kwanza.
Yaani ukomo wapi? Ukomo wapi? Angalia ni wapi ulianguka ukatubu.
Amina. Yes.
Ukatubu. Kwa hivyo ukiangalia ulianguka wapi, urudi Bethlehem Juda, urudi kwa nyumba ya mkate, ufanye vyenye ulikuwa unafanya, uombe vyenye ulikuwa unaomba, vyenye ulikuwa unaenda mikeza, vyenye ulikuwa unatangulia kanisa mapema, hata pastor alikuwa anakukuta kanisani. Ukirudi pale, mambo yako itasimama tena, mambo yako itabadilika. Hii unaona mateso mateso, hii unaona mambo ni kama inakaa shetani shetani, ni kwa maana ulitoka kwa nyumba ya mkate. Wapendwa, tutarudi kwa nyumba ya mkate katika jina la Yesu Kristo. Tutarudi kwa nyumba ya mkate.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tarudi.
Yes.
Niko na mama moja alitoroka akaenda, nikimpigia simu kama hataki kuchukua, anachukua hivyo kimadharau madharau. Unajua kuna madharau madharau. Uliokwa. Ni fulani anaongea hivyo. Bwana asifiwe. Na mbona ukujake kadhaa eh? Hajibu, ni kama anajibu uelewi. Lakini baada ya miaka kadhaa nikaona mtu ameingia. Niambia Jehova, ũrĩa nyonete na pastor ũrĩa Mimi sijawahi ona. Nikamwambia ni nini? Akaniambia mimi niliomba maombi kidogo, Baba, vita za huyu wacha siwe zako, nimeziondoa kwake, wacha siwe kwako, asiulizwe swali yoyote. Akarudi kanisani baada ya mwezi mmoja. Hey, alikuwa anasema pasta, huko ndikauma, huko ndikauma. Sasa ni nini ilikuwa imenishika? Mahali Jehova amekupanda, kaa hapo, kula huko, kunywa huko, katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako, kwa maana tuko na nyinyi kesho. Haleluya, haleluya. Nani tuko pamoja? Nani tuko pamoja? Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Inua mikono yako kulingana vyenye umesikia neno, enda mbele za Bwana, mwambie Jehova, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, umenena na roho yangu Jehova, niko tayari huku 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 Bethlehem Juda, mimi siondoki Jehova Bwana, kwako nimesikia Jehova, hakuna machozi, hakuna kilio. Jehova, unaangalia watu wako Jehova, unajua kuangalia watu wako katika jina la Yesu Kristo. Nipe roho ya kuvumilia, nipe roho ya kuvumilia Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nipe roho ya kuvumilia Jehova, nipe roho ya kuvumilia, nipe Bwana macho. Bethlehem Juda siondoki, Bethlehem Juda siondoki, katika jina la Yesu Kristo. Jehova nionekanie, Jehova nionekanie, katika jina la Yesu Kristo. Awapendwa Jehova Bwana, nimewanenea Jehova Bwana, nena na roho zao sasa, nena na maisha yao Jehova Bwana, waonekanie Bwana, ukawabariki Jehova. Wengine walikuwa wametoka, lakini Jehova Bwana wanarudi sasa kwako, wanarudi kwako Jehova Bwana, wameamua usiku wa leo kurejea Bethlehem Juda katika jina la Yesu Kristo. Nyumba ya mkate Baba, nyumba ya mkate, nyumba ya mkate, ukumbuka watu wako, nyumba ya mkate, unainua watu wako, nyumba ya mkate Jehova, unakumbuka agano, nyumba ya mkate Jehova Baba, kumbuka watu wako Bwana, kumbuka Bwana nyumba hii, kumbuka hii madhabahu, kumbuka watu wako Jehova Bwana, wakasikia kwamba Jehova umetenda, wasikie Jehova Bwana, Jehova umetenda, Jehova umetenda, katika jina la Yesu. Baba tuonekanie, Baba tuonekanie, Baba tuonekanie, Baba tuonekanie, Baba tuonekanie, katika jina la Yesu. Jehova tuonekanie, Jehova tuonekanie, Baba Bwana Bwana macho rika makandala baba bosha, rika makandala baba bosha, rika makandala baba bosina. Oh Jehova tuonekanie, Jehova tuonekanie, katika jina la Yesu. Rika makandala baba bosha, rika makandala baba bosha. Baba achilia nguvu zako, achilia uwezo wako Bwana. Baba tunaomba nguvu, tukainuke tena, tukasimame tena Baba, Baba tukumbuke, tukumbuke Jehova Bwana, tukumbuke Jehova Bwana. Tumekulilia muda mrefu, tumevuka muda mrefu, wakati wa kukumbukwa ni sasa. Ndio umetumana na ujumbe, ndio umetumana na ujumbe. Oh ramamazakarabababuza rikamakantarabababuza ramazakarabababuza. Jehova, kumbuka agano lako Bwana, kumbuka agano lako Bwana, utatuachilia, utatuacha Jehova. Kumbuka agano, kumbuka agano Baba, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano. Oh ramamazakarabababuza rikamakantarabababuza. Oi Jehova, oi Mungu wetu. Ramazakarabababuza, Ramazakarabababuza, Rikabakantarabababuza, Ramazakarabababuza, Rubububuza, Ramazakarabababuza, Rikabakantarabababuza, Rikabakantarabababuza. Jehova, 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 soka sasa Bwana macha, soka, soka Bwana macha, Roho Mtakatifu, wewe ndio tuliachiwa. Soka sasa mwalimu, soka sasa, soka sasa, tunaomba Bwana macha, usoke kwa watu wako, wafanyie kazi. Mgonjwa, kutana na yeye, amefungwa, kutana na yeye, amefika mwisho, kumbuka yeye, kumbuka yeye Jehova, kumbuka yeye Jehova, kumbuka yeye, kumbuka yeye Jehovah, in the mighty name of Jesus. Oh, Ramabazakarabababuza, Ramazakarabababuza, Rikabakantarabababuza, Rikabakantarabababuza, Rikabakantarabababuza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.